Hapo zamani za kale kulikuwepo na kijiji kilichozungukwa na milima na bahari. Kijiji hicho kilifichika nyuma ya mapango ya ajabu na misitu yenye miiba ya maajabu. Ndani ya kijiji hicho aliishi binti mrembo ajulikanaye kwa jina la Soso. Alikuwa mchuuzi wa manukato ya asili na vinyago vya pembe za ndovu. Tabasamu lake liliweza kulainisha hata nyoyo za mawe, na sura yake ilionekana kana kwamba aliyeundwa kwa mkono wa Mungu wa uzuri mwenyewe. Siku moja bwana Soso akiwa sokoni, upepo wa ghafla ulivuma kutoka baharini. Watu walishangaa, wakaangalia, na hapo akatokea mgeni mwenye sura ya kifalme, macho yake makali kama mwewe na tabasamu la kuvutia sana. Prince Harun ndo jina lake. Alikuwa ametoka kwenye safari ya kuzunguka miji ya mbali kutafuta malkia wake wa baadaye. Mara tu macho yake yalipokutana na Soso, muda ulisimama. Kila kitu kilinyamaza. Kelele za soko, milio ya ndege, hata sauti ya upepo. Alimkaribia Soso na kumnunulia manukato. Lakini walijua mioyoni mwao, hiyo ilikuwa zaidi ya biashara, ilikuwa ni mwito wa hatma. Wiki hazikupita nyingi, Soso alipelekwa jumba la kifalme lililopo pembezoni mwa bahari. Lilikuwa na nguzo za dhahabu, sakafu ya marumaru ya bluu na dari zilizopambwa kwa maandishi ya kale. Watu kutoka mataifa mbalimbali walialikwa kushuhudia ndoa ya kipekee. Lakini haikuwa ndoa ya kawaida, ilikuwa pia siku ya kutimiza miaka 25 ya Soso. Na katika ukoo wa Soso, miaka hiyo ina maana kubwa sana. Ni wakati ambapo damu ya urithi wa kale hufufuka ndani ya kila binti wa ukoo. Usiku wa ndoa ulipofika, mbalamwezi ilitoka na mwangaza mkali zaidi. Jumba lilishamili kwa ngoma, vicheko na vishindo vya sherehe. Lakini wakati Soso alipokanyaga ngazi kushuka kuelekea kwa wageni, kitu cha ajabu kilitokea. Mikono yake ilianza kutetemeka, ngozi yake ikabadilika polepole, michoro ya ajabu ikachora mwili wake na macho yake yakang'aa kama bluu ya usiku. Mavazi ya harusi yakachanika pale pale, pembe ndefu nyeupe zikachomoza kichwani na mkia wenye manyoya meusi ukatokeza. Wageni wengi walipiga kelele za mshangao na wengine wakakimbia. Mabadiliko yalikuwa yametimia sasa. Haruni alishangazwa, lakini hakukimbia. Badala yake alimsogelea Soso aliyekuwa sasa kiumbe mzuri wa ajabu. Akamkumbatia licha ya sura yake mpya. Lakini Soso aliyekuwa amezidiwa na huzuni alikimbilia milimani kwa kasi ya ajabu, huku akilia kama mbwa mwitu, sauti yake ikivuma kati ya mapango na miinuko. Msituni alilala chini ya mbalamwezi, macho yake ya bluu yakiwa yanang'aa kwa huzuni. Mwili wake ulikuwa umechorwa michoro ya urithi, moyo wake umejaa maumivu makali. Alijua hatoweza kurudi kuwa mwanadamu kamili tena, lakini alitamani kurudi kwa Prince Haruni, mtu pekee aliyemwona kama alivyo. Baada ya siku nyingi za upweke na kuwindwa na watu waliomuona kuwa tishio, Haruni alimuona akiwa juu ya mlima mkubwa akilia kwa sauti ya mwitu. Bila hofu, alipanda hadi alipokaa, akamshika mkono na kwa sauti tulivu akasema, "Wewe ni wangu, iwe mchana au usiku wa mbalamwezi." Soso akamlilia, akainamisha kichwa chake kwa kifua chini. Kwa mara ya kwanza alihisi amani. Haruni alimrudisha Soso katika jumba la kifalme, japokuwa sasa alikuwa na mapembe ya kifalme na umbo lisilo la kibinadamu. Alikubaliwa kama malkia wa kweli. Watu walijifunza kumpenda tena, si kwa sura tu, bali kwa moyo wake wa dhahabu. Na tangu hapo, kila usiku wa mbalamwezi, sauti ya upendo wa ajabu husikika ikivuma baharini, sauti ya Soso, malkia wa urithi wa ajabu, na Haruni, mfalme wa moyo uliojaa ujasiri. Na huu ndo mwisho wa stori yetu ya usiku wa mbalamwezi wa mtoto mzuri Soso.
Kama umependa stori zangu, like, comment and subscribe ili uzidi kupata stori tamu zaidi ya hizi. Rehema Matamusi ndiyo msimuliaji wako. Bye.